Nyakati za usiku, mwanamke mmoja anatupwa katikati ya barabara akiwa ndani ya begi kubwa limefungwa. Kila mtu yupo bize na shughuli zake, wala hamna mtu ambaye ana habari naye. Kuna askari mmoja ambaye yupo doria, anauona huo mfuko ukiwa katikati ya barabara, yani New York Square. Anaufuata ule mfuko akiwa ana hofu ya kutaka kufahamu nini kipo ndani ya hilo begi kubwa. Sasa askari, kwa sababu anachukua tahadhari isije ikawa ni mabomu, inabidi aanze kutizama kwa umakini, lakini katika harakati za kutizama anakuja kukutana na karatasi kimeandikwa call FBI, yani wapigie FBI. Na hawa FBI ni kitengo ambacho kinajihusisha na upelelezi katika nchi ya Marekani. Huyu askari ambaye ameuona huu mzigo, ameliona hili begi katikati ya barabara, anawasiliana na FBI kwamba jamani, kuna mzigo ambao nimeuona katikati ya barabara na kuna kikaratasi kimeandikwa kwamba niwapigie simu FBI. FBI ndani ya sekunde chache wanajaa, wanafika katika eneo la tukio. Kitu cha kwanza ambacho wanahitaji kukianza ni kuanza kupeleleza katika ule mzigo kuna nini. Wanamtuma mtu ambaye kazi yake kubwa ni kupeleleza katika eneo kwamba eneo hilo kuna mabomu ama hakuna mabomu. Basi huyu askari wa kwanza anaenda katika ule mzigo ili kupeleleza katika ule mzigo ndani yake kuna nini. Wakati huo ameshika kilipuzi cha mabomu ili kuhakikisha kwamba je, sehemu hiyo ni salama, hamna kilipuzi chochote kile cha mabomu. Kweli bana, anapeleleza na hatimaye anakuta hamna dalili yoyote ya kilipuzi. Anafika analisogelea begi ili aweze kufungua hilo begi na aone ndani ya begi kuna nini. Wakati huo anawasiliana na wenzake kwamba jamani, sijaona dalili ya kilipuzi, lakini nahisi inawezekana kutakuwa kuna mfumo wa nyaya. Kama nikikata nyaya basi chochote kinaweza kikatokea. Ndani ya muda mchache, wala hajalifungua begi, anashangaa ule mzigo unatikisika. Anawasiliana na wenzake, anawaambia jamani, hichi kitu kina sheki bana, sijui ndani ya hili begi kuna nini. Ndani ya muda mchache sana begi linafunguliwa. Baada ya kufunguliwa, unaanza unatoka mkono wa mtu ambaye mwanzo mwisho ana tattoo. Huyu ni mwanamke mrembo sana anayefahamika kama Jane Doe. Kwa mara ya kwanza, filamu inayofahamika kama Blind Spot, filamu ambayo series yake ya kwanza tu, season yake ya kwanza, series ya kwanza, ndivyo ambavyo inaanza. Anatoka mwanamke huyu akiwa mtupu, akiwa mwanamke hajavaa nguo yoyote ndani, mwanamke ambaye mwili wake mzima umechorwa tattoo. Askari anawauliza askari wenzake kwamba jamani, mnaona hichi ambacho nakiona ama ni macho yangu? Askari wanamwambia hicho ambacho nakiona na sisi ndicho ambacho tunakiona. Sasa baada ya kumuona huyo mwanamke, harakati za FBI ni kumchukua huyo mwanamke na kuanza kumpeleleza kwamba huyo mwanamke ni nani na ni kwa nini ametupwa katikati ya barabara. Sasa kazi yao kubwa FBI ni kuanza kupeleleza kwamba huyu mwanamke ni nani na aliyemtupa ni nani na amefanya kosa gani. Sasa FBI wanamchukua huyu mwanamke kwa ajili ya upelelezi ili kujua huyu mwanamke ni kwa nini ametupwa pale katikati ya barabara, aliyemtupa ni nani na lengo kubwa la kufanya hivyo ni nini. Moja, wanamchukua kwenda kumpeleleza. Kwanza wanahitaji kuenda kuangalia sura yake. Je, yeye ni nani na anatokea wapi? Mwanamke huyu kabla ya yote wakakaa naye chini wakaanza kumhoji kwamba unaitwa nani? Yeye anasema sifahamu. Unatokea wapi? Anasema sifahamu. Kiujumla mwanamke alikuwa amepoteza kumbukumbu kabisa, hakumbuki kitu chochote kile katika maisha yake. Baada ya FBI kutambua hilo, ikabidi wajiridhishe, wampime, wajue kwamba je, ni kweli huyu mwanamke hana kumbukumbu yoyote ile. Basi kweli jaribio la kwanza na kitu cha kwanza ikabidi wamchukue waanze kumpima, wajue kwamba huyu mwanamke ni kweli amepoteza kumbukumbu na nini kimepelekea apoteze kumbukumbu. Wanakuwa na mtihani wa kwanza FBI wa kuanza kumpima huyu mwanamke ili wajue huyu mwanamke nini ambacho kilimpata. Uchunguzi, upimaji unaendelea na baadaye wanakuja kufahamu kwamba huyu mwanamke alipewa madawa na sindano ambazo zimempotezea kumbukumbu kabisa na amebadilika hata sura yake. Amekuwa na sura ambayo ni unrecognizable, yani sura ambayo ni vigumu sana kuweza kuitambua. Hilo zoezi la kwanza wakafahamu kwamba huyu mwanamke kumbukumbu zake zote zimepotezwa. Basi wakaanza kutizama katika mwili wake, wakatambua kwamba kuna tatuu nyingi sana ambazo zimekava katika mwili wake. Wakijaribu kupima sura yake, ili waweze kufanya face recognition ama waweze kutambua ile sura yake, lakini wakakuta hamna ambacho wanakipata. Yaani database za FBI ambazo zinachukua watu wote wa nchi ya Marekani ili kuweza kufahamu taswira zao, wao wakikupata tu ni lazima watakufahamu. Basi wakamchukua mwanamke sura yake, lakini hawakuweza kumfahamu kwamba yeye ni nani, asili yake ni wapi, anatokea wapi na kila kitu chake hakikufahamika. Wakachukua damu yake, wakapima DNA hazikusoma. Wakachukua fingerprint ili kupima wajue kwamba huyu ni nani, lakini hola, fingerprint hazikusoma. FBI wakaingia katika mtihani mzito sana kuanza kumtafuta huyu mwanamke ni nani na ni kwa nini alitupwa kati kati ya jiji, na kuna kikaratasi kiliandikwa kwamba wapigie simu FBI wanipate. Sasa FBI wanaingia katika mtihani mzito sana wa kuanza kumtafuta huyu mwanamke ni nani, huyu mwanamke nini asili yake, ndugu zake ni wakina nani. Jaribio la kwanza wanawaza kwamba wa print picha zake wazisambaze, kama kuna mtu yeyote atamtambua aweze kuwasaidia katika upelelezi, lakini hilo linashindikana. FBI wanawaza na kuwazua, wanatambua kwamba katika mwili wa huyu mwanamke kuna tatuu nyingi sana. Inabidi waanze kuzisoma zile tatuu ili wafahamu tatuu zake zote zina maana gani. Kumbe bana, kila tatuu ambayo ipo katika mwili wa huyu mwanamke ina maana na ina maana kubwa sana. Kwa hiyo kazi kubwa ya FBI wanaingia mzigoni kuanza kuzichanganua tatuu za huyu mwanamke, tatuu ambazo ziliwa blow mind zao mwanzo mwisho, tatuu ambazo kila aina ya tatuu iliyopo katika mwili wake ina maana. Mfano, tatuu ilikuwepo katika sikio, ilikuwa inaonyesha tarehe ambayo kuna mtu atavamiwa na atauawa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho ilitakiwa akifanye, waanze kufuatisha kila kitu ambacho kipo katika mwili wake na kukifanyia kazi. Kwa hiyo hii ni filamu ambayo ina season ya kwanza hadi ya 5. FBI wanaingia chimbo kuanza kuchanganua tatuu za huyu mwanamke, ni tatuu ambazo zina maana gani, huyu mwanamke ni nani, huyu Jane Doe ametokea wapi, huyu Jane Doe ni nani ambaye alimtupa barabarani. Wakiwa wanaendelea kuchanganua hayo yote, lakini kikubwa zaidi, kitu ambacho kiliwaumiza zaidi kichwa chao ni kwamba katika mwili wa huyu mwanamke Jane Doe, nyuma yake kuna jina lilikuwa limeandikwa Kati Wala. Huyu Kati Wala ni mmoja kati ya maajenti wakubwa wa FBI. Sasa hapa pia iliwaumiza kichwa sana. Mwanamke anasema hafahamu yeye ni nani, jina lake alifahamu, hakumbuki kitu chochote kile. FBI wanajiuliza ni kwa nini katika mgongo wa huyu mwanamke kuna jina la Kati Wala, mmoja kati ya maajenti wakubwa katika taasisi ya FBI ya nchi ya Marekani. Bado inawaumiza kichwa, inawapasua kichwa kweli kweli. FBI wanaingia mzigoni kuanza kumsaka huyu mwanamke ni nani, kuanza kusaka maana za hizi tatuu na kuanza kusaka ni kwa nini hizi tatuu zimeandikwa katika mwili wa huyu mwanamke. Of course ni bonge moja la movie, bonge moja la filamu. Filamu hii inaitwa Blind Spot. Ukipata nafasi ya kuitizama bro, itafute. Hii kiufupi tu nimeweza kukuchambulia katika season ya kwanza na series ya kwanza nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Ni season ambayo imetoka rasmi mwaka 2015, ni season ya drama. Ukipata nafasi ya kuweza kuitizama humo ndani kuna vichwa sio poa, kuna Jane Doe, kuna Patterson, kuna Kati Wala na wengine wengi sana, bila kumsahau Tasha Zapata, Roman, Nas Kamal na wengine wengi ambao wamehusika katika kuhakikisha kwamba hii series na filamu nzima inafanya poa sana toka pale ambapo imetoka hadi leo, haichoshi kuitizama. Ukipata nafasi itafute filamu inafahamika kama Blind Spot. Ni bonge moja la filamu, ni bonge moja ya season ya drama ambayo haupaswi kuikosa. Hii ni Bongo Star Media. Leo tumechambua filamu ya Blind Spot kiufupi tu, lakini ndani yake humo kuna unyama ambao sio wa kawaida. Siku njema iwe nawe. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni Bongo Star Media.